Leo ninataka nikupe tena kidonge kingine. Kumbuka tumekuwa tunajifunza habari ya majira mapya, na shukuru Mungu sana kwa sababu ni neno la wakati, na nilikuwa namsikia baba yangu wa kiroho Christopher Mwakasege amekuwa na somo hilo, lakini anazungumzia upande wa shukrani kama moja ya bunduki ya kuweza kukupitisha kwenye majira mapya kama eneo la shukrani. Haleluya. Sasa mimi leo ninazungumza hapa juu ya ukiri ulio sahihi, positive confession. Ukiri ulio sahihi. Bwana asifiwe. Positive confession ni neno ambalo nitakwenda kuzungumza asubuhi ya leo. Fungua Wafalme wa Pili mlango wa 7, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 7 hapo. Biblia inasema ya kwamba Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu Elisha, yani yule mtu wa Mungu, akisema, tazama, Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lisingewezekana? Au kwa maneno mengine, hata Bwana hawezi kufungua madirisha na hilo jambo likawezekana. Akamjibu yule mtu wa Mungu namna hiyo. Na Biblia inasema akamwambia, angalia wewe mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, angalia wewe utaona jambo hili kwa macho yako, lakini hautakula. Basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma langoni mwa mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, kuna njaa, nasi tutakufa humo, lakini tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tuliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Walipofika mji wa mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari, kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Kwa wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza, bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi yao. Nitaendelea kidogo, mstari wa 8. Walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala, wakanywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Kwa hiyo wakarudi wakaingia tena hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo akaambiana, mambo haya tunayoyafanya sio mema. Leo ni siku ya habari njema. Mgeukie mzako mwambie leo ni siku ya habari njema. Na sisi tunanyamaza, mkingoja hata kutapambazuka madhara yatatupata. Basi twende tuambie watu wa nyumba ya mfalme. Basi wakaenda wakaingia kwa mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, tazama hapana mtu yeyote huko, wala sauti ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa hema kama walivyoziacha. Na wale mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha nyie walivyowatutendea Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi wametoka kituoni ili kujificha kondeni. Wakasema watakapotoka tu mjini tutawakamata hai na tutawapata katika kuingia mjini. Na mstari wa 13, mmoja wapo watumishi wake akajibu akasema, kumradhi, watu wa watwayo farasi watano waliosalia waliobaki ndani ya mji. Na Biblia inasema mstari wa 14, basi wakatwaa magari mawili na farasi zake, mfalme akawatuma kufuata Washami. Wakasema, enendeni mkaangalie. Walipofuata mpaka Yordani, kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi waliotupa Washami wapate kukimbia upesi. Na Biblia inasema basi watu wakatoka Wakaziteka nyara hema za Washami, ikawa kipimo cha unga mzuri kikauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, sawasawa na neno la Bwana. Na mfalme akaweka yule akida ambaye alikiri vibaya, ambaye alimtegemea asimamie watu langoni, na watu wakamkanyaga langoni akafa, kama alivyosema yule mtu wa Mungu aliyenena hapo mfalme alipomshukia. Haleluya, Bwana asifiwe. Moja ya kitu ambacho kitakusaidia unapotaka kupita majira mapya, kwa sababu tuko kwenye majira mapya, na mtumishi wa Mungu Mwakasege ameingia ndani zaidi, anasema ni majira ambayo yametawala, kitu kilichotokea yametawala ulimwengu. Ni ulimwengu mzima tunapitia majira mapya. Na mimi nakubaliana naye kwa sababu kama unafuatilia habari zinazoendelea katika dunia utaona ya kwamba kuna mfano sasa hivi Ulaya, nchi baadhi ya Ulaya zimeanza kuingia tena kwenye lockdown. Walikuwa wameanza kufungua, lakini corona imerudi tena, imerudi kwa nguvu kwao. Kwa hiyo wameanza kujifungia, na manake watu hawezi tena safiri tena kwenda Ujerumani au sehemu zingine. Na vivyo hivyo kule Marekani maambukizi yameongezeka, na unajua hali inavyoendelea masehemu mbalimbali. Kwa hiyo hii ukisoma maandiko mbalimbali utaona ya kwamba kuna vitu vingi ambavyo pengine sisi tunaona hichi tunachokiona, lakini nyuma ya hayo tunayoyaona kuna nguvu, wengine wanaita deep state. Kuna watu wenye nguvu wako nyuma ambao pengine wana nguvu ya kifedha, wana nini na mambo mbalimbali, ambao kazi yao ni kuhakikisha wanatangaza au wanasambaza mambo fulani ili waweze kutawala hii dunia. Na mimi sioni ajabu kwa sababu tuna katika siku za mwisho kuna maandalizi ya mpinga Kristo. Kwa hiyo mpinga Kristo, kwa mfano mmoja wa matajiri wakubwa ambaye anaitwa Bill Gates alifika mahali akasema kwamba anapendekeza watu wawekewe chip. Hiyo nilisikia kwa kutoka kwenye kinywa chake, wawekewe chip fulani ya vaccination ya COVID. Maana yake ni kwamba huwezi safiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine mpaka umewekewa chip. Na sitaki kusema kwamba hiyo ni 666, lakini nachotaka kusema hayo ni maandalizi. Unapozungumzia habari ya maandalizi, maana yake kuna namna fulani kutakuwa na maandalizi fulani fulani. Hayo maandalizi yanaweza yanamsaidia mpinga Kristo kuwa na nguvu ya kutawala dunia nzima, ili pale atakapokaa akisema, labda kama ni kule Italy au sehemu yoyote, akisema kitu basi ujue hicho kitu kinaweza kutawala dunia nzima na hakuna mtu wa kukipinga. Pastor Chris, nilikuwa nasikiliza mahubiri yake mengine, anasema alipata waraka fulani ambao unaonyesha kabisa kwamba wameweka mkakati kuhakikisha labda hayo mambo ya mgonjwa kama huo uendelee zaidi, ili watu wakae lockdown, na wakikaa lockdown waweze kusimama, wawalipie madeni yao na nini, ifike mahali waweze kuwa na, waweze, maana wao shida sio fedha, shida tena sio fedha. Kwa hiyo waweze kutawala, waweze kuwatawala. Na baadaye sasa, unajua, unakumbuka habari za Yusuf kwenye kitabu kile cha Mwanzo 40 na kitu, utaona Yusufu alitawala kwa sababu alihakikisha wakati wao wakiwa na njaa, yeye alikuwa anawapa chakula, lakini anabadilishana nao mashamba, anabadilishana nao vitu. Kwa akawa anachukua vile vitu, alafu ikafika mahali Yusufu akaweza kuwa na ile authority na ile mamlaka ya kutawala wale wote. Kila alichowaambia wasingeweza kukataa kwa sababu hela zao zote zimeisha. Lakini no, walikuwa na hela lakini walikuwa hawawezi pata chakula, na ili wapate chakula lazima wamuuzie mashamba, wampe mashamba na sio hela, alafu yeye awape chakula. Mwisho akaweza kutawala ile nchi chini ya Farao. Halo. Kwa hiyo sio kwamba mkakati huo unaweza kuwa ni mpya, lakini mkakati ambao unawezekana. Nasema hivi kwa sababu sisi ambao tunafuatilia taarifa mbalimbali, mfano sasa hivi kuna uchaguzi umemalizika nchi Marekani. Lakini kwa mara ya kwanza hela iliyotumika kwenye kutawala au kusambaza kampeni ni hela nyingi sana. Lakini kitu kilichonishangaza kwenye sasa hivi kuna uchaguzi ambao umebakiza kwenye jimbo moja, jimbo la La Georgia ambalo litaenda kupata maseneta wawili ambao sasa ndio wataamua nani atawale Senate ya kule Marekani. Sasa Senate ya Marekani inatawaliwa sasa hivi na Republicans. Lakini sasa hivi wameenda kwenye uchaguzi, wameshapata maseneta 50 na wale wenzao wa Democrats wana 48. Kwa hiyo sasa hivi ushindani huko kwenye majimbo mawili ambayo uchaguzi utafanyika tarehe 15 unaenda kufanyika Januari tarehe 15 ili wapate maseneta wawili ambao kama Democrats watapata hao wawili inamaanisha watakuwa na wenyewe 50, alafu makamu wa rais Harris Kamala ataongeza hiyo ya 51. Kwa hiyo watakuwa na uwezo wa kutawala ajenda za Senate. Lakini kama watakosa mmoja ina maana huyu angalau anaweza kuwa na nguvu. Kwa hiyo wanasema inakadiriwa kwamba wanategemea kutumia, yani vyama vyote watatumia karibu trilioni $3 kwenye jimbo moja. Kinachotafutwa ni nini? Ni manake ni ukutawala, kwa sababu ile nchi ni moja ya nchi muhimu sana katika kuendeleza injili ya Bwana Yesu. Kwa hiyo sasa hivi wako kwenye ushindani mkubwa, nani atatawala ili aweze kusambaza ajenda zao, kwa sababu huyu aliyekuwepo alikuwa kidogo ana mwanga, inawezekana sio mtakatifu, lakini alikuwa na mwanga wa mambo fulani ya kimungu. Kwa hiyo tumeingia majira mapya, na haya majira mapya mimi na wewe hakuna namna ambayo tunaweza kuyapita isipokuwa haya mambo tunayojifunza yatatusaidia sana. Sema haleluya. Sema haleluya. Na moja ya kitu kitakusaidia unapopita kwenye majira mapya, kwa sababu sisi hatuwezi jua nini ambacho Bwana amefanya, amini kile ambacho kitatokea, lakini wala hatuhitaji sana kujua nini kitatokea ikiwa unajua kanuni za kuishi kiungu hapa duniani. Ukijua kanuni za kuishi vile Mungu anataka, uwe na uhakika utafika mbali sana. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Na moja ya kanuni ni ukiri ulio sahihi. Na tunapozungumza habari ya ukiri ni yale maneno. Angalia kwenye Wakorintho wa pili, angalia nikuonyeshe nini maana ya ukiri. Ukiri ni nini? Ukiri, angalia Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 10. Angalia Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3. Mstari wa 4 anasema, maana silaha zetu, silaha za vita vyetu si za mwili. Anasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Alafu angalia hapa mstari wa 5, anaelezea nini maana ya ngome, kwa sababu ile ngome imewekwa nukta, koma yenye nukta juu au semicolon kwa Kiingereza. Maana yake hiyo sentensi haijakamilika, inakamilishwa na hiyo sentensi inayofuata. Kwa wale waliosoma lugha, Bwana asifiwe. Kwa anasema maana silaha zetu, silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sasa anaeleza nini maana ya ngome. Ngome, anasema mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara katika nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa unaona hapa anasema tukiangusha mawazo. Maana yake kwa maneno mengine mawazo yana uwezo mawazo yana uwezo wa kutengeneza ngome. Sema mawazo yana uwezo wa kutengeneza ngome. Okay. Sasa tunapozungumza habari ya mawazo, mawazo ni nini? Mawazo ni maneno yasiyotamkwa. Maneno ni nini? Maneno ni mawazo yaliyotamkwa. Ndio tofauti kidogo ambayo unaweza kuelewa. Nini maana ya mawazo? Mawazo ni maneno yasiyotamkwa. Yaani unapowaza ni maneno lakini hujayatamka. Lakini unapoyatamka ujue ni mawazo yaliyotamkwa. Kwa hiyo mawazo ni maneno yasiyotamkwa. Maneno ni mawazo yaliyotamkwa. Bwana asifiwe. Kwa tunapozungumza habari ya ukiri, ukiri ni mawazo yaliyotamkwa. Nini maana ya ukiri? Ukiri ni mawazo yaliyotamkwa. Halo? Sasa kitu kimoja unachopaswa kujua, ukiri una nguvu ya kujenga au kubomoa. Ukiri una nguvu ya kujenga au kubomoa. Halo? Kama ulikuwa hujui, Ukiri una nguvu. Kwenye kitabu kile cha Yakobo, ngoja nikuonyeshe hapa kitabu kile cha Yakobo, Yakobo mlango wa 3, anasema hivi mstari wa 3, angalieni twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii. Anasema twageuza mwili wote. Sasa angalia mstari wa 4, tena angalieni merikebu ingawa ni kubwa kama nini na kuchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana kokote anakoazimia nahodha. Angalia mstari wa 5, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao unajivuna majivuno makubwa. Angalieni jinsi moto mdogo unavyowashwa msitu mkubwa sana. Mstari wa 6, nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu, ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi, washa moto mfululizo wa maumbile, nao washa moto na jehanamu. Anasema mstari wa 8, bali ulimi hakuna awezaye kufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu. Kwa hiyo kwa huo twamhimidi Mungu Baba, na kwa huo tuwalaani wanadamu waliofanywa na mfano wa Mungu. Anasema sasa mstari wa 10, katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Nachotaka ujue ya kwamba ulimi au ukiri una nguvu ya kubomoa au kujenga. Ulimi una nguvu ya kulaani au kubariki. Unavyokiri, chochote unachokiri kinatokea kwenye maisha yako. Nilikuwa ninafuatilia mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa kwenye kitabu cha Unleashing the Power of Faith cha mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Yonggi Cho. Sasa anaelezea habari ya mtumishi wa Mungu, I mean daktari mmoja, profesa mmoja wa neurosurgeon ambaye alienda kumwambia utafiti umetoka na imegundulika kwamba baada ya huo utafiti kwamba chochote unachokiri kinaathiri mfumo mzima wa maisha yako. The speech center has a great influence over the entire nervous system. Yaani kwamba unapokiri chochote unachokiri, wataalamu sasa wanasayansi wamegundua hiyo kwamba unapokiri inaathiri mfumo mzima wa maisha yako. Mfumo mzima. Ukisema mimi ni mgonjwa, ujue ugonjwa unaanza kupata nafasi. Kwa sababu kila organ, kila kiungo chako kinaanza kupata ujumbe kwamba hali ni mbaya sasa, kwamba mambo ni mabaya. Halo? Au ukisema ya kwamba mimi sasa ni mzee sasa, uzee umeingia, ujue kinachotokea, kila kiungo kwenye mwili wako nacho kinaanza kukubali kwamba kwa kweli uzee umeanza kuingia. Unaposema mimi ni masikini, kwamba hali ni ngumu, hali imetight, jua limewaka, vyuma vimekaza, ujue hicho unachokiri kinaanza kuwa, kwa sababu wanasayansi kwa maana ya wamegundua the speech center, yani ule ukiri una nguvu ya kuathiri maisha yako yote. Lakini sio kwamba ni kitu kipya, kiko kwenye neno la Mungu. Anasema kile laana na baraka inatoka kwenye kinywa chako. Nachotaka kuambia hapa, wanasaikolojia, sisi tuliosoma psychology, wanasaikolojia tunaamini ya kwamba baada ya utafiti maprofesa kadhaa hata walikuwa hawamjui Mungu, lakini wenyewe walifanya utafiti wao na ulirushwa wakati fulani hata nafikiri na BBC. Kuna pia kuna hizo video ziko kwenye YouTube, niliwahi kuziona, na wanakuambia ya kwamba unavyozidi kukiri hicho kitu unachokiri kitakuja kuwa kwenye maisha yako. Na wanatoa na mifano, wamefanya na utafiti ya kwamba mtu anachukua labda ni nyumba, kila siku anaikiria ile nyumba, anakiri kwamba nitakuwa na hii nyumba, nitakuwa na hii nyumba ya, na wenyewe wanachosema kuna nguvu ya mvutano iliyoko katika dunia ambayo inasukuma ile nguvu inasukuma kwa namna fulani ule wewe kuwezeshwa. Halo. Kwa hiyo hao ni wanasayansi na wanasaikolojia. Lakini Biblia inatuambia, angalia kwenye kitabu cha Mithali. Angalia kitabu kile cha Mithali mlango wa 6. Angalia kitabu cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 2. Anasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno Ya kinywa chako. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Mgeukie mwenzako mwambie umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Kila neno unalonena linakutega. Linaweza kukutega vizuri au likakutega vibaya. Ndio maana unaruhusiwa kuwaza, lakini huruhusiwi kunena. Sasa kuna nguvu ambayo Mungu ameiumba ndani ya kinywa chako ya kuumba. Hata dunia nzima iliumbwa kwa sababu ya neno la Mungu. Halo? Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania, anasema kwa imani. Angalia nikuonyeshe jambo hili litakusaidia. Angalia kwenye kitabu cha Ibrania 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Unaona hiyo kitu? Anasema kwa maana kwa imani ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Hiki chochote unachokiona huku duniani akikuwa hivyo kilivyo kwa sababu ya vitu dhahiri, kwamba labda Mungu alienda alikuwa na matope yake mahali au udongo wake mahali, akasema basi ngoja nitengeneze huu mlima au nitengeneze hii bahari. Kwa akaweka mafundi wakafukua hiyo bahari kukaepo na maji. Akasema hao nichukue labda niweke hii miti, kwa hiyo niende nioteshe kidogo kwenye kichanja fulani, alafu nianze kuipanda dunia nzima. Haiko hivyo. Ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu. Manake Mungu alisema iwe na ikawa. Mungu alisema hiki kifanyike na kikafanyika. Na Biblia inatuambia sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tena tumeumbwa kwa namna ya ajabu, ndivyo Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Zaburi. Ninachotaka uone hapa ni kwamba kama mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, ni lazima uwe makini sana kujua ya kwamba ndani ya ulimwengu kuumbwa kwa neno la Mungu, Mungu ambaye ametuumba sisi kwa mfano wake, kama yeye aliumba ulimwengu kwa neno, kwa kukiri, uwe na uhakika kama sisi ni mifano yake, na sisi lazima tuwe uangalifu sana vile tunavyokiri. Halo? Halo? Angalia hapo kwenye kitabu cha Ibrania mlango wa 4, nikuonyeshe kitu pale. Haleluya. Kuanzia mstari wa 12 anasema, maana neno la Mungu liyo hai lina nguvu, tena likali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma na kuzigawanya nafsi na roho. Anasema na viungo na mafuta aliyomo ndani yake, tena jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Angalia mstari wa 13. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu kwa kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Sasa angalia mstari wa 14. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu, yani Yesu, asiyeweza kuchukuliana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, basi yeye alijaribiwa sawa sana sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Anasema kwa kuwa tunaye kuhani mkuu, mstari wa 14, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Tuyashike sana maungamo. Unajua maana ya maungamo? Tuwe waangalifu vile tunavyokiri. Sababu vile tunavyokiri panaweza athiri sana maisha yetu. Unakiri nini juu ya hali unayoipitia? Itaendelea kuwa hivyo kwenye maisha yako. Na ndio maana sisi kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 5 anasema sisi hatuendi kwa kuona bali kwa imani. Imani ni nini? Imani maana yake ni kufanya kile ambacho Mungu amesema, kuishi kulingana na kile Mungu amesema. Anasema tunaye kuhani mkuu, yani Yesu. Yesu alivyo sasa hivi, yeye anaitwa kuhani mkuu. Ana vyeo vingi, lakini moja ya cheo kikubwa cha Yesu, yuko pale mbinguni anatutetea sisi. Ndio maana ya kuhani mkuu, anatuwakilisha mbele za Mungu. Yesu yuko pale anatuwakilisha mimi na wewe. Kwa hiyo unataka kuona unavuka kwenye kiwango kingine, lazima uwe makini yule ambaye anatuwakilisha, yani Yesu, kama wakili wetu pale mbinguni.
Lazima tuwe makini kukiri kile ambacho ametupa kama mkataba wake. Sababu wakili akikuambia ukienda mahakamani, najua kuna wanasheria hapa. Ukienda mahakamani kama wakili amekuandaa useme hivi, wewe ukaenda kusema mambo yako, ukifungwa wala huwezi mlaumu yule wakili. Sababu yeye anajua sheria na vipengele vya sheria vitakavyokusaidia uweze kuepukana na hicho kifungo. Ndio maana kuna watu wengi wamefungwa gerezani, lakini sio wote walifanya makosa. Hello? Na leo Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni watu wangu, they are my people, but still they are perishing. Ni watu wangu lakini wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unajua ni kwa nini? Sababu yeye kama wakili pale mbinguni anategemea kile ambacho amekuandikia ndicho hicho ukikiri, ili kupitia hicho utakachokiri yeye asimame nacho hicho ulichokikiri mbele za Baba, aseme ya kwamba imeandikwa kwenye Mathayo 8:17, kwa ulichukua madhaifu yetu na magonjwa yetu. Kwa unapomwambia Mungu imeandikwa hivi, watu wakikwambia wewe ni mgonjwa, wanasema mimi ni mzima katika jina la Yesu, maana amechukua madhaifu yangu na magonjwa yangu. Akikwambia hivi unasema no, hakutakuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika Israeli. Akisema hivyo anasema nitakuwa kichwa wala sio mkia. Akisema hivyo anasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Akisema hivyo anasema atakuja kwa njia moja, lakini kwa njia saba atatawanyika. Unavozidi kukiri neno la Mungu, kinachotokea Yesu analidaka lile neno, analiwakilisha kwa Baba. Haleluya. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litakalotoka katika kinywa changu, halitanirudia bure. Kwa sababu kuna nguvu katika neno la Mungu. Iko nguvu katika neno la Mungu. Isaya 55:11 anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu, halitanirudia bure, litatimiza kila kitu ambacho nimeandikiwa. Haleluya. Nasema haleluya. Mabibi na mabwana, Yesu ni kuhani mkuu. Anategemea sana nini mimi na wewe tunakiri. Unapoanza kukiri mambo ambayo si uyaamini, uwe na uhakika hayo usiyoamini yatatokea kwenye maisha yako. Amini, kitabu cha Hesabu. Angalia kwenye kitabu kile cha Hesabu ule mlango wa 13, mstari wa 30. Kalebu akawatuliza watu, 13:30. Kalebu akawatuliza watu mbele za Musa akasema, tupande mara tuitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda kupigana na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Mstari 32. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayotawaliwa na watu, na wanaoikaa ni watu na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Angalia mstari wa 33, ndio wakaweka na msumari, wakapigilia na msumari, vijana wanasema. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki, waliotoka katika hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Angalia mimi mlango wa 14 mstari wa kwanza. Mkutano wote wakapaza sauti yao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungekufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri, wanaendelea kukiri tu, tungekufa katika jangwa hili. Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka, si afadhali tungerudi Misri? Biblia inasema wakaambiana, tumweke mtu mwingine awe akida, turudi Misri. Ndipo Biblia inatuambia, angalia mstari wa 9. Lakini huyo hawa ni kina Caleb na Joshua. Joshua akasimama akasema, lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao, angalia, wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Haleluya. Huyu ni watu wa imani. Biblia inatuambia mstari wa 10, lakini mkutano wote wakaamuru wawapige mawe, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya Wanaisraeli wote. Bwana akamuuliza, mstari wa 11, je, watu hao watanidharau mpaka lini?
Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara zote hizi, nitawapiga kwa tauni na kuondokea urithi wao. Angalia sasa mstari wa 28. Angalia mstari wa 28. Angalia mstari wa 28. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Sema. Angalia mstari wa 26. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, wote waliohesabiwa miongoni mwenu kwa jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, wao walionungunika. Hakika yangu hamtaingia katika nchi ambayo niliinua mkono wangu kwamba niwaketishe humo, isipokuwa Caleb na Joshua mwana wa Nuni. Lakini watu wote wenu mliosema, unaona anasema mliosema, mliokiri, mliosema, mliotamka, yale watoto wenu mliosema kwamba watakuwa mateka, nao nitawaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi mnaoikalia. Halafu anasema mstari wa 33, kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani. Angalia, muda wa miaka 40, nao watachukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani. Kitu ambacho nataka ukione hapa ni cha ajabu sana. Safari ya wana wa Israeli walikuwa wamekaribia kuingia Kanaani, sababu walikuwa wameshafika mahali ambapo wakatuma wapelelezi kwenda kupeleleza ile nchi ni ya namna gani. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Mungu alifanya hivyo ili awatie moyo, waone kwamba yeye hasemi uongo. Kuna nchi ya ahadi mbele yao, na hiyo nchi ya ahadi iliyo mbele yao Mungu amewaandalia ni nzuri na maziwa na asali na nini. Hao watu walipoenda kupeleleza, badala ya kuangalia uzuri wa ile nchi, Biblia inatuambia wakarudi na habari mbaya. Maana yake wakarudi na ukiri ulio mbovu na mbaya. Walipofika wakaanza kuwaambia ukweli ni ile nchi ni nzuri, hata majani yake haya, hata matunda yake haya. Lakini ukweli kule tuliona watu wakaona upande wa changamoto badala ya kuona upande wa jinsi Mungu alivyo mkubwa na uaminifu wa Mungu. Na mimi nataka nikwambie katika maisha iko hivyo. Sisi maisha yetu tunaomwamini Yesu hayapaswi kuamuliwa na yale yanayotuzunguka. Yanaamuliwa na vile tunavyoamini. Kama ulimwengu mzima uliumbwa kwa neno la Mungu, maana yake huwezi kushindwa wewe kuumba ulimwengu wako pale unapokaa na pale unapoishi. Kwa nini watu leo hawafiki mbali? Kwa sababu wao wanategemea kuonewa huruma. Kwa hiyo wanatumia maneno kujifunga wao wenyewe, na wanapofanya namna hiyo wakifikiri watasaidika kutokana na kuonewa huruma, kumbe wanakuja kujikuta kwa kuonewa huruma wanaendelea kufungwa zaidi. Kwa hiyo unakuta mtu anaendelea kuishi kwenye kifungo kimoja kwenda kingine, mpaka anaendelea kugraduate kwenye kifungo kimoja kwenda kingine. Sio mpango wa Mungu. Sema nakataa hiyo hali katika jina la Yesu. Sema nakataa hiyo hali katika jina la Yesu. Hawa wana wa Israeli wameona kila kitu kizuri, lakini hawaoni uaminifu wa Mungu, hawaoni ukubwa wa Mungu, hawaoni uwezo wa Mungu. Wanaona madhaifu na wanaona changamoto baada ya kuona Mungu anayeweza kuwashindia changamoto. Wewe unaona nini mbele yako unapoutazama wakati huu mpya? Unaona nini mazingira haya mapya na majira haya mapya tulioingia? Ni kitu gani unaona mbele yako? Unaweza ona masimba na machui, lakini kwa imani ukawatafuna hao katika jina la Yesu. Hata kama kuna hali gani iliyo mbele yako, kitu kimoja nataka nikwambie, Mungu anaweza kukuondolea chochote ambacho kiko mbele, maana yeye ana uwezo na anaishi ndani yetu. Na ndio maana maandiko yanatuambia aliye ndani yetu ni mkubwa kuliko wa ulimwengu huu. Oh, sema haleluya. Sema haleluya. Haya jamaa wakarudi, wakaenda kuwaambia oh, hivi na hivi. Unajua Biblia inatuambia wana wa Israeli wakaweka mikono, wakalia, wakaomboleza. Unajua maana ya kuomboleza? Unaweka mikono juu unasema mama, oh, nimeisha. Wakaendelea kukiri na wakakiri mambo ambayo yalikuwa ni hatari kwenye maisha yao. Biblia inatueleza baada ya kuendelea kukiri hivyo, Kalebu na Joshua akasema no, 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 no. Tusiogope, wale watu ni chakula kwetu. Tena mbona tunachelewa? Tupande mara moja. Kumbuka walikuwa wameshakaribia Kanaani. Lakini jamaa wakainuka kutaka kuwapiga mawe. Utukufu wa Bwana ukawalinda wakina Joshua na Caleb. Kwa nini? Sababu kila mara unapokuwa unaanza kukiri vizuri kwenye maisha yako, utukufu wa Mungu unakulinda na kila aina mabaya yaliyoelekezwa kwenye maisha yako. Kwa nini mabaya yanakujia? Ni kwa sababu umeondoa ulinzi wako wewe mwenyewe. Ule ukuta wa kukulinda umeondoka. Na ndio maana katika siku za leo tunaona watu wa Mungu wanaomtegemea Mungu, wanaotembea pamoja na Mungu, lakini hawavuki upande wa pili kwa sababu adui ametumia vinywa vyao kutoboa matundu kwenye ukuta uliokuwa unawazunguka. Kuanzia leo sema hilo halitakuwa fungu langu katika jina la Yesu. Sema halitakuwa fungu langu katika jina la Yesu. Na Biblia inatuambia utukufu wa Mungu ulipowafunika, Mungu akasema nitachukuliana na nyinyi hata lini? Yaani kwa maneno mengine inakuweje? Mimi nimewatendea mengi, mmeona matendo mengi. Kumbuka hapa walikuwa wamevuka bahari ya Shamu, wameona miujiza 10 ya matendo ya Mungu, jinsi Mungu alivyowatoa na utajiri mkubwa kule Misri. Lakini kwa sababu ya kutokukiri vizuri, kunakosababishwa na kutokutafakari ukuu wa Mungu, kunakosababishwa na kutokukumbuka vile Mungu alikushindia jambo moja, matokeo yake wakapoteza ile nguvu ya imani. Kwa wakaanza kukiri madhaifu badala ya kukiri ule uwezo wa Mungu kwenye maisha yao. Siku za leo tunakumbuka mambo mangapi Mungu ameyafanya. Ni vitu vingapi Bwana amefanya kutokea kwenye madhabahu hii. Yule mama tulisikia ushuhuda wake. Amekuja hapa ana shida ya uzazi. Hali ni mauti, roho ya mauti inamvagaa. Na Bwana akaenda yeye akapata ujauzito, akafikiri ni mtoto mmoja. Ameenda hospitali, wakati wa kujifungua wanataka kupelekwa kwenye operation. Anaenda anataka kupelekwa kwenye operation. Anaita Mungu wa hapa akiwa huko hospitalini. Maana ameshaona wenzake wanavyoachwa, anavyoona wenzake hawawi treated vizuri. Watu wanaachwa tu hivyo hivyo. Kwa hiyo akiwa katika hali hiyo akasema no, kuna Mungu pale CRC. Ninaomba unisaidie. Na ameshaikwa kwenye kitanda, ameshavalishwa na mavazi, anapelekwa sasa kwenda kuchinjwa. Lakini akiwa njiani, unajua malaika wanasema no, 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 usiende wewe, wewe umeniita Mungu, umeamini mimi pamoja na hali hii nitakutetea. Ghafla akatokea daktari mmoja akasema unampeleka wapi huyu mama? Huyu mama anampeleka enda kufanyia operation, maana amejitahidi kusukuma lakini haisukumiki. Akasema no, huyu mrudishe. Yaani ameshaingia kule chumbani akarudishwa tena kule leba. Akaingia na akiwa pale anasema kitu cha ajabu, ile hospitali aliyokuwepo watu huwa hawaangalii, sio tu madaktari, hata manesi hawajali. Unaweza kuwa umepata uchungu lakini wanakuangalia mpaka umezidiwa ndio anakupeleka ili ujifungue haraka. Sasa yeye anasema aliporudishwa hakuna daktari alikuwa anatoka pale, wote wanamwangalia mpaka akajifungua. Alipotoka mtoto wa kwanza akamwambia tumeona mtoto mwingine. Yeye alienda kutaka muujiza mmoja wa mtoto akapata double. Oh, hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Lakini amerudi amekaa, na wakati huo kabla hajajifungua alikuwa na shida ya kuishiwa damu. Ndani ya miezi 6 damu inapungua. Akipima damu ni 6 7 6 7. Kanywa dawa, kala sijui viazi sijui, kila anachoelekezwa anakula, lakini damu ni 6 7 6 7. Kafika hapa tumeomba, angalia nini kikatokea. Damu ikatoka ile wiki, maana alikuwa sasa anapimwa kila wiki. Ile wiki tu ya kwanza ametoka hapa Jumatatu yake, ameingia pale hospitali kupima, akakuta ana damu 11. Yule mama yupo hapa au mimi nasema mambo ya kugesi? Yule mama ametutembelea leo. Labda atakuja baadaye. Bwana asifiwe. Kuna mtu anaelewa ninachozungumza? Ili nifurahisha sana. Nilianza naendelea kuona ukuu wa Mungu sio wa kawaida. Wiki ya pili damu ikafika 13, ndio akaenda kujifungua. Amekaa miezi 7, maziwa yakakata, na ana watoto Anajaribu kuwanywesha mapacha hao, lakini maziwa yamekata. Akasema hii miezi 7 sijaenda kule kanisani, narudi tena kule kwenye chanzo. Na akaja hapa kwenye chanzo, ilikuwa sio siku, ilikuwa ni siku ya maombi ya Jumatano, lakini huku tunamwabudu Mungu. Roho Mtakatifu anamwambia umekuja tena, nitakuhudumia. Amefika hapa, Roho Mtakatifu ananiambia yule mama, nenda mguse, mlete, muombee, ana shida. Ninamgusa, anasikia, anasema akasikia kama shoti imemtembelea. Kuangalia, anafungua macho, anakuta pastor nimesimama pale. Nikamleta mbele hapa, nikamwombea, akaanguka chini. Ni unajua, anasema alipofika tu pale, anapoingia ndani ya nyumba yake, maziwa yake yalikuwa yamejaa maziwa, na kifua chake kwa kimejaa maziwa. Haleluya. Oh, hayo makofi hata mwanasiasa hawezi kuyakubali. Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ninachotaka kukuambia, lazima kila mara ukumbuke yale Mungu amekufanyia. Sababu hauwezi kukiri vizuri ikiwa utasahau yale mambo ambayo Mungu amekufanyia. Na moja ya kitu kiliwapata hawa wana wa Israeli, walisahau matendo, walisahau jinsi ambavyo Mungu aliwapitisha bahari ya Shamu, jinsi ambavyo Mungu alitengeneza ukuta huku na huku kwa njia ya maji. Yaani ukuta ukazuia ukuta wa maji ukazuia maji, ukazuia samaki, ukazuia nyangumi wasiweze kuwafikia, lakini wao wakapita katikati ya bahari ya Shamu. Walisahau hayo yote, wakasema oh, yale majitu ni makubwa, kwa hiyo yatakuja kuchukua, yatatuzidi, tutakuwa wanakula watu. Akaambia no, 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 no. Tukajiona kama Biblia inasema tukajiona kwenye nafsi zetu, sio kwenye physical, kwenye nafsi zetu tuliwatafsiri hao ni majitu. Anasema tukajiona kama mapanzi. Walikiri ubovu na malalamiko. Ndio maana mtu ambaye hana imani ni mtu mlalamishi sana. Lakini watu wa imani ni kina Joshua na kina Caleb. Na mimi jioni ya mchana wa leo nimekuja kutafuta watu wa imani, watu wa kina Joshua na Caleb, watu ambao wakiona mambo ya majitu marefu mbele yao hawaoni yale majitu, wanakumbuka habari ya Mungu aliye ndani yao ambaye ni mkubwa kuliko mambo yale majitu. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Unatamani kufika mbali kwenye majira haya mapya, jichunga sana unavyokiri. Wewe unaweza fikiri kwamba huyo unayekiri kwake atakusaidia kwa sababu unajiona utafika, utajikuta umeingia mahali ambapo siko. Lakini ukiwa ni mtu wa imani, kila mara utakuwa positive. Nikutana na rafiki yangu mmoja jana, nilikuwa naongea, akanambia nina mpango huu na mpango, nikamwambia wewe najua utafika mbali sana. Akanambia kwa nini pastor? Nikamwambia moja ya kitu ni kufahamu wewe kama rafiki yangu ni kwamba moja ya kitu ninakusifia siku zote napokutana na wewe huwa uko positive juu ya maisha. Hata kama unapitia changamoto gani, unakuta unasema nitafanya hiki, kama hiki kimekwama, lakini hiki nitaenda kufanikiwa, hiki nitafanya hivi, nikutana na jambo hili nikaona niliache, nitakutana na hili. Yaani wakati wote anakiri positive. Na ndani yake unapoanza kukiri sawa sawa, Mungu ambaye ni kuhani mkuu anashuka kukuthibitisha, anashuka kukulinda, anashuka kukupigania. Ghafla unajikuta umevuka, umeingia kwenye kiwango kingine. Oh, sijui kama ninaongea na washindi katika nyumba ya Bwana siku ya leo. Bwana asifiwe. Inasema Bwana asifiwe. Kuna nguvu katika ukiri. Ukiri una nguvu ya kukuvuta kwenye fursa. Hawa jamaa walivuta fursa, wakaambiwa, nyie nilikuwa nimetaka kuwapeleka nchi ya Kanaani, lakini kwa sababu mmekiri vibaya, fursa mlioipata mtakufa kwenye jangwa hili. Isipokuwa Kalebu na Joshua ambao wamekiri positive, wamekiri kwamba wataingia, wamekiri yale majitu ni chakula chetu. Hao tu kati ya milioni 2 au na hao tu ndio watakaoingia nchi ya Kanaani. Kuna serious, kuna kitu cha muhimu unapaswa kukidaka hapa. Sababu kama hautakidaka, uwe na uhakika hauwezi fika kule ambako Mungu amekusudia. Sababu majira tunayoingia, hali tunayoingia mbele yetu, tunaona kwamba ziko changamoto nyingi utaziona mbele. Sasa tunaishi nyakati za mwisho, lakini wale majitu ambao ni watu wa imani hawataona zile changamoto, hawataona yale Majitu makubwa, hawataona wale ile hali ambazo wanazisikia. Watatembea na kile Mungu amewaandikia. Kama Mungu amewaandikia na yaweza yote katika yeye antiaye nguvu, uwe na uhakika wale watu watashinda, wataendelea kusonga mbele, wataendelea kupambana, wataendelea kufanikiwa kwenye kila jambo kwenye maisha yao. Ya mchana wa leo nimekuja kukumbusha, unapoenda kuwa kama kiongozi au unaenda kusimamia mambo yako katika majira haya mapya, lazima ukiri kile ambacho Mungu amekuandikia. Maana Mungu anajua wewe una namna ambayo unaweza kutimiza yale mambo, una namna, una nguvu ya kutimiza yale mambo, lakini kwa kuwa umemwamini yeye ambaye amekuandikisha hapa duniani, uwe na uhakika kwa nguvu zake tunayaweza yote katika yeye anatujaye nguvu. Sijui kama ninaongea na washindi wa imani hapa, watu ambao wameamua lazima kwamba kila jambo maandiko yananiambia kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili tulichosoma ya kwamba Elisha, wakati watu walikuwa kwenye njaa, watu wanakula mpaka mavi ya njiwa, watu mpaka wanakula maiti, lakini Elisha siku moja akasema siwezi kuendelea kubaki kwenye hii hali. Akagundua akasema no, asema angalia hapa kwenye kitabu cha Wafalme anasema akakiri, kesho majira kama haya unga utauzwa kwa bei rahisi. Oh my God, my God, my God. Oh, sijui kama kuna watu wananielewa. Sio kwamba kulikuwa na unga ulio mwepesi, hakuona kwamba kulikuwa na hali nzuri, lakini alikiri kile ambacho Mungu alimtuma. Elisha akakiri juu ya hali iliyokuwa mbele yake, akasema kama Bwana aishivyo, kesho unga utauzwa kwa shairi, maana yake utakuwa bei rahisi. Jamaa aliyekuwa anakaa kwa wafalme akaja kusema, hey, hata Mungu akishuka hilo jambo haliwezekani. Anasema unasemaje? Anasema hata Mungu ashuke. Sasa ninakiri. Sasa alijua kanuni ya kukiri. Sema sasa ninakiri tena ya kwamba unga utauona, chakula utakiona, lakini hautakula wewe. Hey my God, my God, my God. Oh, sijui kama kuna unaelewa baraka zilizoko kwenye kinywa chako. Wewe inawezekana unatafuta baraka kule kaskazini na mashariki na kusini na magharibi, lakini baraka ziko kwenye kinywa changu. Baraka ziko kwenye kinywa chako. Vile unavyotaka maisha yako yawe, unaweza kukiri hicho kitu na hicho kitu kikatokea. Sijui kama ninaongea na washindi wa imani ya mchana wa leo, nimekuja kukuambia huna haja kukiri madhaifu, huna haja kukiri magonjwa, huna haja kukiri mambo ya kushushwa, huna haja kukiri machozi, huna haja kukiri kurudishwa nyuma, huna haja kukiri umasikini. Oh, mimi na wewe lazima tukiri ushindi, lazima tukiri mafanikio. Sijui kama ninajihubiria mimi mwenyewe. Jesse, nataka nianze kukiri ya kwamba mwaka huu na mwaka unaokuja lazima ile kile ndoto tuliyokuwa nayo ya kuweka viyoyozi ndani ya jengo hili na vyoo ndani ya jengo hili na kila kitu ndani ya jengo hili na kununua viwanja na kujenga mahostel na nini, hayo mambo yatatimia. Yes, hayo mambo yatatimia. Huyo Mungu aliyekutoa kwenye nyumba ya kupanga, huyo Mungu aliyekutoa Sinza, huyo Mungu aliyekutoa Koigi, huyo Mungu aliyekuleta hapa tukakaa kwenye banda kwa mpaka watu wakatuita ile kanisa la mabati. The same God, ni Mungu yule yule anayetupeleka mbele. Nani anaweza kuona uzuri wa madhabahu hii kama sio Jehova aliyetusaidia, aliyetembea pamoja na sisi? Inataka nitangaze ya kwamba kile utakachokiri kitakuwa hivyo hivyo kwenye maisha yako. Pokea hiyo neema. Hayo makofi hayatoshe. Inasema hayo makofi hayatoshe. Walisema kwamba utaweza, lakini nimekuja kukuambia unaweza. Walisema utashushwa, lakini nakwambia ndio unaendelea kupanda juu. Walisema aliye juu msubiri chini, waambie watasubiri sana, maana unaendelea kwenda juu, unaendelea kwenda juu, unaendelea kwenda juu. Walisema utakufa njaa, lakini hautakufa njaa. Walisema kwamba utasauliwa, lakini wewe ni Yusufu. Wakikuweka gerezani utatokea kule Ikolo. Wakikuvika kaptura wakataka kukubaka, wewe ndio utakuwa bosi wao. Sijui kama kuna watu wananielewa. Wale waliopanga mabaya, yale mabaya yatawarudia wao, maana wewe Ni ndani yake unaishi, ni ndani yake unatembea, ni ndani yake unakuwa na uhai. Sijui kama kuna watu wananielewa. Silaha zozote zitakazonyanyuka juu ya maisha yako hazitafanikiwa. Kama wewe ni mshindi, pigia Bwana Yesu makofi na vigelegele. Sijui kama kuna washindi walioko hapa. Huu sio wakati wa kukata tamaa kwenye majira haya. Usiangalie giza mbele, angalia nuru, kwa sababu Mungu wako ni nuru. Yeye ana uwezo mkubwa. Pigia tena Bwana Yesu makofi na vigelegele. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. Oh, sema ninakataa ukiri mbaya kwenye maisha yangu. Sema nakataa ukiri mbaya. Sema nakataa ukiri mbaya. Wangapi wanakataa ukiri mbaya? Kuanzia leo anza kukiri vizuri. Anza kujikiria vizuri. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kumbe nijionavyo, si ndio? Sasa mimi nimeamua kujiona kibosi. Nimeamua kujiona ni kichwa. Nimeamua kujiona mimi ni mzima. Nimeamua kuona kwamba mwaka huu nitaumaliza vizuri, sitakufa bali nitaishi. Sijui kama kuna watu wananielewa ninachozungumza hapa. Unajiona vipi wewe? Mpe mwenzako tano, mwambie wewe unajitafsiri namna gani? Mwambie wewe unajitafsiri namna gani? Mwambie unajitafsiri namna gani? Wangapi wanajitafsiri vizuri kwenye maisha yao? Wangapi wanajitafsiri vizuri kwenye maisha yao? Usiangalie nini ambacho hujakipata, kwa sababu sisi hatuishi na vile ambavyo tumevimiliki kabisa. Tunaishi na vile ambavyo Mungu ametuandikia. Kwa nani aliyekuwa anajua kwamba tutakuwa kwenye jengo zuri namna hii? Waulize wale ambako tulikotoka. Nani ambaye alikuwa anajua tutakuwa na jengo zuri namna hii? Oh, ninaamua kumwamini Yesu. Ninaamua kuamini Yesu. Ninaamini kwenye majira haya mapya nitapita salama. Kama unaamini kwenye majira haya mapya utapita salama. Kama unaamini katika majira haya mapya utapita salama. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Oh, ninaye Yesu. Oh, kuna yule pambia anasema ninaye Yesu. Nataka tuige tuimbe hiyo wimbo. Huu sio wakati wa kutoa machozi. Wangapi wanaamini wao sio watu wa kutoa machozi? Ora kaseke baba baba. Nataka mgeuke mwenzako mpe tano, mwambie unaye Yesu. Oh, na Yesu anaenda kupeleka mbali. Mpe tano, mwambie unaye Yesu. Yesu anaenda kupeleka mbali. Oh, nakwambia unaenda mbali katika jina la Yesu. Inuka tena, una haja kuendelea kuinama. Kuna mahali pazuri Bwana anakupeleka. Kuna mahali penye ushindi Mungu anakupeleka. Kuna mahali ambapo Mungu anaenda kuna new chapter. Inasema kuna new chapter. Ukiangalia wale wenyeji wa hapa mnaona madhabahu? Hiyo ni new chapter. Hey, come on. Yeah! Hallelujah! Shetani alikuwa amejaribu kupambana lakini tumeshinda. Tumeibukia kwenye ushindi katika jina la Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Hem, tupigie pambio tunaye Yesu. Ni pambio la zamani lakini acha tuutangazie ulimwengu tunaye Yesu. Na Yesu aliye ndani yako, Yesu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko mapepo na majini na wachawi na waganga na maskini na kila kitu katika jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Ninaye Yesu nimehakikishwa, jemedali wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu nimehakikishwa, jemedali wangu nitashinda vita. Ninaye
Naye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
oh, ninaye Yesu.
Nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita.
Ninaye Yesu nimehakikishwa, jemedali wangu nitashinda vita.
Makofi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nyanyua mikono yako juu. Kumbuka Wakorintho wa pili, maandiko anasema silaha zetu sio za mwili, bali zina nguvu hata kuangusha ngome. Nataka nikupe dakika chache, vunja kila aina ya kwanza, ingama, mwambie Mungu, naomba unisamehe, nimekiri kipumbavu, nimekiri kijinga, kwa sababu sikuwa najua au nilikuwa najua lakini sikufuata kanuni, inaomba unisamehe. Nimekiri vibaya kuhusiana na maisha yangu, kuhusiana na biashara yangu, kuhusiana na kanisa letu, nimekiri vibaya kuhusiana na viongozi, kuhusiana na wachungaji. Chochote ulichokiri kinyume cha mapenzi ya Mungu, tumia damu ya Yesu kukifuta. Pengine ni familia yako, pengine ni mume wako, pengine ni watoto. Kuna maneno ulijikiria ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu. Tamka ile damu ya Yesu ikafuta hayo maneno yote. Nena mbele za Bwana, unaungama alafu unavunja kwa jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, inasogea mbele za uso wako katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, ninasogea mbele za uso wako katika jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa namna ambavyo umesema nami.
Ninakushukuru kwa namna ambavyo umesema nami.
Ninajua unawazia mema katika maisha yangu ya majira haya mapya katika jina la Yesu.
Ninajua unaniwazia mema katika maisha yangu ya majira haya mapya katika jina la Yesu.
Nami ninasogea mbele yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Nami nasogea mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninanyenyekea mbele ya madhabahu yako.
Ninanyenyekea mbele ya madhabahu yako.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe yale ambayo nimekutenda dhambi, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe yale ambayo nimekutenda. Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, moja ya mambo ambayo nilikiri kinyume cha mapenzi yako ni maneno mengi ambayo ilitoka kwenye kinywa hiki, tofauti, kinyume cha neno lako, kinyume cha neno lako.
Ee Bwana Yesu, haya mambo ambayo nimekiri kinyume cha mapenzi yako ni maneno mengi ambayo yametoka kwenye kinywa hiki, kinyume cha sheria yako, kinyume cha neno lako.
Nilikiri habari mbaya na changamoto na magonjwa na umasikini na yale ninayoyaona.
Nimekiri vibaya na changamoto ya magonjwa, ya maskini na yale ninayoyaona.
Wakati ulinikataza ukaniambia niishi kwa imani,
Wakati ulinikataza ukaniambia niishi kwa imani.
Bwana, nakiri sikuishi kwa imani, na ndio maana mambo yangu mengi yameharibika.
Ee Bwana, ninakiri sikuishi, na ndio maana mambo yangu yameharibika.
Lakini siku hii ya leo ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ya siku ya leo ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Nimekiri upumbavu, nimekiri ujinga, ninaomba unirehemu, maana ninaelewa neno lako linasema nisiseme kwamba nimepetelewa mbele ya yule malaika, kazi yangu ikaharibika.
Ninakiri upumbavu, nimekiri ujinga, ninaomba unirehemu. Hata neno lako linasema nisiseme kwamba nimefikiriwa mbele ya yule malaika na ikaharibika.
Bwana Yesu, nimekuwa najifariji ya kwamba nimepetelewa na matokeo yake nimeiacha njia yako, matokeo yake nimepigwa.
Ee Bwana Yesu, nimekuwa nasamini ya kwamba nimefikiriwa na matokeo yake nimeiacha njia yako, matokeo yake nimepigwa.
Mungu, ninaomba unirehemu.
Ee Mungu, ninaomba unirehemu.
Safari ambayo ilikuwa ni fupi ya kufikia mafanikio yangu, nimefanya makosa yale yale ambao wana wa Israeli waliyafanya.
Safari ambayo ilikuwa ni fupi ya kufikia mafanikio yangu, nimefanya makosa yale yale ambayo wana wa Israeli waliyafanya.
Badala ya safari kuwa fupi kwa sababu ya ukere mbaya, safari hiyo moja walioianzisha
Badala ya safari kuwa fupi kwa sababu ya ukili mbaya, safari hiyo walioianzisha ya mashaka kule Kanaani, siku 40 za mashaka zikazaa miaka 40, wakaingia kuuawa.
ya mashaka kule Kanaani, siku 40 za mashaka zikazaa miaka 40, wakaingia kuuawa. Na ukasema katika neno lako mpaka uhakikishe mizoga yao imeondoka yote kwa miaka 40.
Na ukasema katika neno lako kwa kuhakikisha kwa miaka 40.
Ninaomba unirehemu.
Ninaomba unirehemu.
Maisha yangu ya mafanikio na malengo yangu ya mafanikio na utimilizo wa ndoto yangu umekuwa ni mrefu sana.
Yangu ya mafanikio na malengo yangu ya mafanikio na utimilizo wa ndoto yangu umekuwa ni mrefu sana.
Matokeo yake
Matokeo yake
safari yangu imekuwa ndefu.
safari imekuwa ndefu.
Leo nimegundua ni kwa sababu ya ukere.
Leo nimegundua ni kwa sababu ya ukili.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unisamehe katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe.
Futa kila aina ya maneno niliyoyakiri kwenye maisha yangu na maagano yake, kila aina ya maagano niliyoyaweka kupitia ukiri wangu ambao ni mbovu, ambao uko kinyume cha neno lako, leo hii nikiwa na akili timamu, ikiwa na akili timamu na mamlaka ulionipa, ninavunja maagano yote niliyokuwa nimeyaweka kupitia ukiri mbovu, ukiri usio sawasawa, katika jina la Yesu.
Futa kila aina ya maneno niliyoyakiri kwenye maisha yangu, maagano yote, kila aina ya maagano niliyoyaweka kupitia ukiri wangu ambao ni mwovu, ambao uko kinyume cha neno lako, leo hii nikiwa na akili timamu, nikiwa na akili timamu na mamlaka ulionipa, ninafuta maagano yote niliyokuwa nimeyaweka kupitia ukiri mbovu, ukiri usio sawasawa, katika jina la Yesu.
Hayo maagano na hiyo mikataba ivunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na yale maagano na yale mikataba yavunjike sasa kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ninatumia damu ya Yesu kufuta kila aina ya maneno yaliyokuwa yamerushwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Ninatumia damu ya Yesu kufuta kila aina ya maneno yaliyokuwa yamerushwa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Ninafuta kila aina ya laana kwenye maisha yangu, kila laana niliyokuwa nimejitamkia ninaifuta kwa jina la Yesu, na kila aina ya laana iliyokuwa imetamkwa kwenye maisha yangu, maneno yote ya laana kuelekea maisha yangu yafutike sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yafutike sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninafuta kila aina ya laana kwenye maisha yangu, kila laana niliyokuwa nimejitamkia ninaifuta kwa jina la Yesu. Na kila aina ya laana iliyokuwa imetamkwa kwenye maisha yangu, maneno yote ya laana kuelekea maisha yangu yafutike sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, yafutike sasa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninaangusha sasa kila aina ya ngome, kila aina ya ngome na maagano yote, kuta zote zilizokuwa zinazizunguka, zilizokuwa zinanitumikisha, zilizokuwa zinanitumikisha, zivunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaangusha sasa kila aina ya ngome, kila aina ya ngome, maagano yote, kuta zote zilizokuwa zinanizunguka, zilizokuwa zinanipumzisha, zilizokuwa zinanitumikisha, zivunjike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, moto wa Roho Mtakatifu ushuke juu yangu, ukaangushe kila aina ya nira kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto, moto wa Roho Mtakatifu ushuke juu yangu, ukaangushe kila aina ya nira kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ninakuruhusu sasa wewe kama kuhani mkuu uyatawale maisha yangu, uyaongoze maisha yangu, unirejeshe ile miaka iloliwa na madumadu, iloliwa na tunutu, iloliwa na magonjwa, iloliwa na magonjwa, iloliwa na laana, nirejeshe ile miaka, kukatokee mwanzo mpya kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ninakuruhusu sasa wewe kama kuhani mkuu utawale maisha yangu, uyaongoze maisha yangu, unirejeshe ile miaka iliyoliwa na matumatu, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na magonjwa, iliyoliwa na magonjwa, iliyoliwa na laana, nirejeshe ile miaka, ikatokee mwaka mpya kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, anza kupazia Mungu sauti yako.
Raboseke rianda rababoshaka reke rababoshanta rabaseke rianda ramaseke ribobos reboboboshaka rabasike reboseke riando robo rekeboboshanta rababosa kebosanta rabaseke riando robo koria masaika rikobobo shenterebos rekebobobobobobobobo shanta poseke rababababoshanda rikorobobobo shekerebobos riando robo sakaribabosa riando robo sekerebobos riando koria masaya reposekerianda rabosekerianda robobobo shakataya rebosekerebobo riando robo koria masaya reboshanda raba rebobobo shekerebere rebobobo shandarabos rekebo shataraba riando robo koria maseke rikapo shandarabos rabo shekerebo oh sekerebo shandarabo koria masaya ribobobo seke ekerebo saka rebobobo shekerebo rababo sekerebo riandorobo masaya riandorobo koria rekebo sekerebos riandorobo koria masaya rekebo sakaya rabo sekerebosha riandorobo seke ekerebo Rebababashandarabos, Riandarababababsekere, Rekebabababosha, Riandarabakoria, Yekebababasaya, Rebosika, Raposeke, Rabosaya, Rabosaya, Raboseke posa, Raboshendarabo, Rabosaya, Raboseke Rabosha, Yeye Yesu, Ribosaka, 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 Riboshente, Rebo, Lekerere,
Makoriandorose kerebe mandorose zema makorianderebesheke makorianderebekeshanda rababababababoseke remakorianalabababa eriandorose keria rakoria kabababababbosa makarianderebesheke rakababababababa. Baba, pawepo na mwanzo mpya, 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 pawepo na mwanzo mpya kwenye maisha yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, katika jina la Yesu, pawepo na mwanzo mpya. Bwana, kwenye familia yangu pawepo na mwanzo mpya, kwa watoto wangu pawepo na mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Rakashekeriaba rebebe riakababakore, katika jina la Yesu kuwepo na ukurasa mpya hata kwenye kanisa hili kwa damu ya Yesu. Baba, katika majira haya mapya Mungu kaonekane, Baba ukapigane kwetu, ukajidhihirishe kwa damu ya Yesu, miujiza, ishara na maajabu Vikatendeke kwa jina la Yesu. Watu wakaokoke, watu wakafunguliwe, watu wakakuabudu katika roho na kweli, watu wakasimame na madhabahu ibakasheke baba bababo shakababako eke akabakoria baba ekekeria rababosha makoria nerebekeria ba lokoria nana baba bababo rebebebebe shenderia yana rababa baba lokoshe karababa karababo sheke.
Shantarabos. Hallelujah.
Nyanyua mikono yako juu. Nataka nitangaze ya kwamba kuanzia leo kuna ukurasa mpya kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Huu ni mwezi wako wa mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza mwezi huu wa 12 kwako ni mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Yale ambayo ulikuwa umejaribu kuyatafuta kwa muda mrefu, umekimbia nayo kwa muda mrefu, umeyafukuza kama unafukuza upepo, ninaona kuna ukurasa mpya umefunguka kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kuyapokea katika jina la Yesu.
Amen.
Unaenda kuyapokea katika jina la Yesu. Unaenda kuyamiliki katika jina la Yesu. Kuanzia saa hii ninatangaza ya kwamba kila neno la laana uliokuwa umejikiria au neno lolote la laana uliokuwa umekiriwa, kile neno lolote la laana kwenye shughuli zako, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, neno lolote la laana liliokuwa limeelekezwa kanisa hili, yamevunjika hayo maneno katika jina la Yesu.
Amen.
Yamevunjika katika jina la Yesu.
Amen.
Yamevunjika katika jina la Yesu.
Amen.
Yamevunjika katika jina la Yesu.
Amen.
Ninatangaza kuanzia leo kuna mwanzo mpya kwenye kila kitu kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Yes.
Inasema kuna mwanzo mpya katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, ninawabariki watoto wako, na katika mwezi huu wa 12 inatangaza kwamba ni mwezi wetu wa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Baba, asante maana umesikia maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako, ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako, ni wako,
Ni wako,
utukufu wote,
ni wako,
utukufu wote ni wako,
wote ni wako,
ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako, ni wako, ni wako, utukufu wote ni wa utukufu wote
ni wako,
wako,
ni wako,
wote ni wako Yahweh, eh, eh, eh. Ni wako Bwana,
wako,
utukufu wote ni utukufu wote ni wako Yesu, eh, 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 eh.
wote ni wako, ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako,
Utukufu wote ni wako Yesu,
ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Wa baraka. Ea, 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 ea. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Oh, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ah, ea, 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 ea.
Wapi makofi?
Ah, ea, ea.
Wapi makofi na vigelegele?
Ea, ea, ah, ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Ea, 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 ea. Aha, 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 aha. Haluwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, zambe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Luwe, luwe, luwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Aha, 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 aha. Nibariki leo, nibariki. Nibariki Baba, nibariki.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.